Asante sana. Sasa niwaambie kitu kimoja, jioni ya leo tunaenda kukombolewa sasa. Jioni ya leo naenda kuonyesha maajabu katika nyumba hii, kuwatoa kwenye kiza, kuwaleta kwenye mwanga.
Amen.
Naomba tufanye hivi. Baba, nakushukuru kwa mara nyingine tena. Nakushukuru kijana wako kufika mahali hapa. Nakushukuru kwa kuniagiza kuja kukomboa vijana wako. Naomba nichukue nafasi hii Baba kukushukuru kwa siku ya leo, kukushukuru kwa jioni ya leo, kukushukuru kwa kila jambo, kuwakuta watu hawa ni hai. Hilo ni jambo la heri kwanza. Naomba nichukue nafasi hii Baba, naomba unipe kibali jioni ya leo, naomba unipe nguvu jioni ya leo. Kama kuna takataka, kuna uvimbe wowote, kuna kitu chochote, kuna kifungo chochote, jioni ya leo nakigusa kidogo kama Messi, nakigusa kidogo, nakipiga kwa hivi kama Ronaldo, navunja kila kitu. Naomba niweke mikononi, Baba, watu hawa waende kuona mwanga wa milele, waende kufunguliwa, watoke kwenye kifungo hiki ambacho kiko vibaya vibaya. Naomba sasa kwa pamoja tuseme amina.
Hilo haliwezekani.
Baba, tulikwambia nyumba ndio ilivyo hivyo, kaza, endelea na maombi, endelea na maombi, usiachilie, endelea hapo hapo mchungaji. Ndio kawaida yake. Koma.
Wewe ni mchungaji feki unayetumia kivuli cha dini ili kukusanya sadaka kwa waumini. Sasa leo Mungu amekuongoza kwangu ili nikuumbue.
Mchungaji, kaza, piga maombi, usitishike na hayo maneno. Wewe unatumia uwezo wa Roho Mtakatifu. Pambana.
Na hayo ndiyo maneno ambayo nilikuwa nayahitaji ya kunipa faraja, kunifanya niende kutenda makubwa zaidi ya haya ambayo niliyasema mwanzo. Naomba tufumbe macho sasa na kunyoosha mkono mmoja hivi.
Tufumbe macho mbele ya huyu.
Fumba macho, vyenye giza vinaenda kwa akiza, acha kubishana na mimi.
Haya, amina.
O mashankaraba mashankaraba. Baba, toa hili pepo ambalo liko juu yangu. Nimelifanya, nimelifanya. Sasa limeonekana. Sasa naenda kulisambaratisha. Toka pepo. Toka pepo. Toka pepo. Toka pepo. Sasa mimi naomba kitu. Naona nitakuwa nimekosea nyumba, watumishi. Kwa hiyo naomba mniruhusu kwa moyo mmoja niondoke. Bye. Kweli.
Hey, kitchen. No, chicken.
Kuku bwana.
Ndio.
Huyo kuku atachinjwa leo. Na wote tutakula nyama yake.
Mawe. Baba mchungaji ametuangusha kweli yani. Kile si rahisi. Kageuza tetea. Kuku. Umesema nini ile?
Chicken.
Chicken. Nachoka mimi. Hivyo kwa akili yako mtu kabisa unaweza ukamla mchungaji? Unakula paja afu unafikiria ni mchungaji kaja na bugaruu lake hapo.
Yaani ndio ameshachemshwa pale, bahati mbaya unakutana na ule mgongo huko nyuma kuna kile kidude cha unaona kabisa namla mchungaji hapa. Hey! Yayo. Tushazoea. Wenyewe. Odi. Mwenyewe.
Mhusika niko hapa. Karibuni. Niwasaidie nini?
Oh. Unaonekana unajiamini sana wewe binti. Bila shaka tunaongea na Kisabengo.
Ndio mimi.
Vizuri. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Na mara kadhaa tunafika nyumbani kwako lakini hatujawahi kukukuta.
Hivi karibuni nilikuwa na changamoto za kifamilia na ndio maana sikuwepo hapa.
Vizuri. Lengo letu la kufika hapa sio wewe. Tunamuulizia Martin ambaye tarehe 14 mwezi wa 11 alikuwa anawasiliana na Saida na mazungumzo yao waliafikiana kwamba watakuwa pamoja usiku mzima. Lakini toka siku hiyo hatujawahi kumuona Saida wala mwili wake. Na imani unafahamu vizuri na unaweza ukalipa jeshi la polisi ushirikiano juu ya taarifa hizo.
Hivi unaweza kuniambia hapo umelala?
Nimelala nje. Lakini sio nje unayojua wewe. Ni nje ya nyumbani kwangu.
Na kwa nini wewe unafanya maamuzi yako bila kunishirikisha?
Nilikupigia simu lakini simu yako haikuwa hewani. Na nisingeweza kujua kama wewe umekuja nyumbani usiku kwa sababu hatukuwa na mpango wowote.
Wewe? Wewe naona unataka kucheza na akili yangu. Na mimi sitokubali kabisa ucheze na hisia zangu. Nitakachokifanya sasa hivi, nahamia kwako, tunaishi wote. Yaani asubuhi nikuone, mchana nikuone, usiku tulale wote. Upo hapo?
Hilo halina shida. Kwa sababu mimi ni wako na wewe ni wa kwangu. Kwa hiyo muda wote unakaribishwa. Lakini pia tutakuwa tumetimiza ahadi ya mahusiano yetu.
Mbona sio kawaida? Yaani mbona umenitikia haraka kiasi hicho mpaka unanitisha? Maana huwa nikikwambia swala la kukaa wote, una visababu vingi vingi ambavyo havina hata maana. Lakini leo kirahisi umekubali. Sawa, tuachane na hayo. Mimi nataka unithibitishie kama kweli umekubali tukae wote. Nataka unikumbatie kumbato ambalo litanipa joto kabisa.
Fresh. Karibu. Binti.
Unaonekana una majibu ya kutupatia. Lakini ninavyokutazama muonekano wako unaashiria kuwa unayafahamu mengi juu ya taarifa hizi. Hivyo basi nikuombe tu kistaarabu, pasipo kutumia shuruti ya aina yoyote ile, tuongozane hadi kituo cha polisi kwa ajili ya kulisaidia jeshi la polisi kuweza kukamilisha taarifa sahihi juu ya tukio hili. Afande.
Ndio afande.
Tuondoke naye huyu.
Ndio afande.
Huyu ni wangu na ninaondoka naye mimi.
Aha. Kumbe unalingia hiyo kinga eh? Nimesha kueleza mara nyingi sana Kisabengo. Kwenye mikono ya Kisambale Mandevu hutochomoka katika maisha yako. Sasa ngoja nikuonyeshe. Ni kitu gani kinaendelea? Kitu gani hiki?
Kwa nguvu alizokuwa nazo Mandevu, kinga yako haiwezi kuvua dafu.
Kwa nini unasema hivyo? Na wewe ni nani?
Mimi ni babu yako Kizimba, niliyemkabidhi bibi yako kinga ndogo ili ilinde uzao wa kondoo lake. Ndio ilikusaidia mpaka sasa, vinginevyo ungekuwa umeshakufa muda sana.
Asante sana babu kwa kuniokoa. Lakini babu, utanisaidiaje tuweze kumwangamiza Mandevu ili asiendelee kuangamiza watu wengi zaidi? Halafu pia nahitaji kumwokoa mpenzi wangu Martin.
Bibi yako kaniambia yote yanayokusibu, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kusaidia. Nguvu ndio nayo na uchawi wa mwanzo, ninaweza kumkabili mtu yoyote anayetumia nguvu za giza kwa kudownload kutoka kwetu.
Nisaidie babu Kizimba, nipo hapa mjukuu wako kwa ajili ya kukusikiliza.
Jifunge hiyo kinga mjukuu wangu, itakusaidia kuona kila kitu cha kichawi kabla hakijakuzuru, kwa sababu ulioyapitia sidhani kama utakuwa na hofu tena.
Asante sana babu, kwa kweli siogopi na niko tayari kwa kitu chochote.
Tafuta wale askari na mkamate Mandevu, Hatakuwa na nguvu yeyote.
Lakini babu,
Kisabengo. Kisabengo. Kisabengo.
Ni stori ndefu. Niko tayari kuwasaidia.
Nachoka mimi.
Wewe ni nani ambaye unanigandisha mkuu wa kikosi niliyechafukwa na mawindo yangu?
Wewe ni kifaranga unalakia kuchinjwa. Angali ni mdogo, wakati nyama yako ina shombo. Mimi ni babu yake Kisabengo. Sasa hauna nguvu yoyote. Nenda ukajibike na mashtaka kama binadamu wa kawaida. Uliowafunga wafunguke, uliowaua utaadhibiwa siku ya mwisho. Potea!
Pale pale kuna shoti tupitie hapa.
Martini, unajua hata mimi mwenyewe nimechoka. Tuondoke kweli.
Mwasi,
achana naye.
Nisikize. Nisaidie. Sasa mbona unanibaishia?
Nakubaishia wapi na kuweka
Unaona unashikaje hivyo? Sionekee mkono nipande niende juu.
Acha ubishi, atatoka yule mwanamke bana, panda.
Sasa tunashikanaje hivyo bwana? Weka mkono. Weka hivi.
Ukanyage hapa.
Kwa nini kukukanyaga kuna shida gani? Kaa hapa ukukanyage. Alafu sasa tunanisukuma kwa nguvu. Tuko tunapaka rangi.
Naombeni mnisaidie. Nisaidieni.
Tukusaidie? Unaleta mbwembwe.
Bana, samani afande, kutokana na story nilivyoisikia pale, samani, mimi naomba niishie hapa tu afande.
We, acha ujinga.
Samani afande, kama utanielewa afande.
Unafikiri sisi hatuna roho?
Mnazo afande.
Ukisikia maana ya kusaidia jeshi la polisi ndio hii. Atwende. Tangulia.
Kwani kiongozi bwana Madevu, shida ni nini hiyo?
Nyinyi nisaidieni tu, hayo mengine hayawahusu.
Haya lapi.
Askari, mtu mwenyewe huyo hapa.
Tembea. Tembea. Tembea, twende.
Martin.
Martin yuko wapi?
Huyo hapa.
Martin.
Unacheza na akili zetu eh? We binti, unaenda wapi?
Unadhani si hatuna akili? Hey. Serikali yaamini uchawi. Askari mie nimeamini.
Sasa wewe na nyie mje wenyewe kituoni kutoa ushirikiano, mje mtoe maelezo juu ya hili. Sisi tumechoka. Tuondoke.
Twende, tembea.
Uko huru kuanzia sasa mume wangu.
Asante.
Mwasi.